Ladies and gentlemen, my brothers and sisters in diaspora, this is where we have failed. Bado tuna mfumo wa kijamaa, tuna mfumo ambao ni central yote, fate ya wananchi milioni 60 anamtegemea kiongozi mmoja ambaye anaitwa ni rais. Watanzania wote, mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote, vyote vinamfikiria rais wa nchi. Kila kitu rais ndio ambaye ndio provider. Tumezungumza sana mfumo wa utawala, na katika mfumo huu wa utawala kudecentralize, kuondoa power zote kwenye small group of people called the cabinet ambayo ina govern this country from Dodoma or at times from Dar es Salaam. Alafu mikoa yote tunakuwa dependent kwenye central government. This must stop. Sasa sisi Chadema tunasema tunahitaji kudecentralize. Imagine leo una waziri mmoja wa kilimo, rafiki yangu, ndugu yangu Bashe. Bashe adili na kahawa na mahindi, Bashe adili na migomba, Bashe adili na horticulture, Bashe adili na korosho, Bashe adili na pamba, adili na tumbaku, adili na chai, adili na katani, adili na every vegetation katika nchi Bashe adili nayo. Haiwezekani. Sasa ni wakati wa kudecentralize. Unakuta kuna waziri mmoja wa nishati Januari, mdogo wangu, Watanzania wote wanamtegemea kila mahali, kuna shida ya nishati, kuna shida ya petroli, kuna shida hiki, basi Januari atafuta. Haiwezekani. Waziri mmoja wa elimu wasimamie elimu ya nchi yote hii, haiwezekani. Nchi za wenzetu, Americans, unajua mna federal government system. Watu walioko Ujerumani, you know what I'm talking about. Watu ambao wako Ujerumani, you know what I'm talking about. Watu walioko South Africa, you know what I'm talking about. Mlioko Nairobi, you know what I'm talking about. Kenya wame leapfrog katika development yao baada ya kudecentralize. Centralize, wametengeneza magovernorship. Sasa wana matatizo katika mfumo wao fulani fulani, kwa sababu pengine walianzisha hizi kaunti nyingi sana, 57 kwa saizi ya Kenya, lakini kwa Tanzania tunaweza kabisa tukaigawa nchi, sio tukaigawa, tukaanzisha zone kama ambazo tunazo Chadema, zikawa zone 10 katika taifa hili, na kila zone ikawe na serikali yake na bunge lake dogo linalojitegemea na kujipangia sheria zake za maendeleo yao. Kwa hiyo kazi ya kutafuta development ya nchi hii isifanywe na kundi dogo la baraza la mawaziri ambalo akitufeli mmoja with the whole country fails. This must stop. Kwa lazima tuende kwenye kanda au provinces, tuziite provinces. Tuna northern provinces ambayo sisi Chadema tuna propose iwe ni Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Wale wanakuwa na prime minister wao, umwite governor, umwite nani, na viongozi wote ambao wako katika political class wachaguliwe na wananchi, sio watu wa kuappoint. Una appoint mkuu wa mkoa unampeleka mahali, doesn't know nothing kuhusu wale watu, wanawaongoza watu, wanakuwa imposed exactly kama ambavyo governor wa Kiingereza alikuwa imposed kwenye colonial Tanganyika na malkia wa Uingereza. So we have inherited the colonial structure of administration. This must stop. Kwa hiyo unakuta nchi yetu ina two parallel kind of leaders, viongozi wa kuchaguliwa in the name of madiwani wa bunge who have no power of any kind whatsoever. Alafu kuna viongozi wa kuteuliwa, makurugenzi, wakuu wa mikoa, mawaziri. Hawa na all the power, they retain all the power, they retain all the state apparatus. Na hawa ndio ambao wanavuruga democracy katika nchi, kwa sababu kazi yao ni kujaribu kuensure kwamba the guy at the center, the appointing authority, ana remain in power forever. Unless we transform this country, my brothers and sisters, hii nchi hatutaendelea kutegemea kwamba eti kuna rais mmoja atakuja Tundu Lissu awe rais wetu pale juu, alafu nambandika linchi lote hili, tutaisha kumfrustrate. Lazima tubadilishe, tufanye transformation, tuweze kugatua madaraka. Effort. Hakuna mkoa ambao ni masikini. When I introduced this way back in 2005, when I was the party presidential candidate for the first time, nilisema hii policy, I just strongly believe in it. Kina Kikwete akapiga vita akasema ukabila huyu anataka Kilimanjaro ameshaendelea, mikoa mingine ambayo haijaendelea itakuwaje? Hakuna nchi hii mkoa ambao ni maskini. Hakuna mkoa ambao ni maskini. Mikoa ambayo watu wengi walifikiri ni maskini like Lindi na Mtwara, these are the most rich regions in this country. Mkoa kama Singida na Dodoma, enormously rich regions, zina dhahabu, zina madini ya ajabu, zina upepo, zina thermal power, yani zina kila kitu. Hakuna mkoa wa Tanzania ambao ni mkoa masikini. Tuna mifumo masikini inasababisha umasikini wa watu wetu. Sasa watu wetu need to think beyond the box, na tunaamini kabisa Watu wengi waje, watu wa kanda ya ziwa wana resources zao, wafikirie what do they need for themselves, wachague viongozi wao, viongozi ambao wanakuwa accountable kwa wananchi. Tunaishia kuwa na kina the like of kina Makonda na kina Sabaya kwa sababu wanakuwa appointed up there, wanakuja wanawa mesmerize wananchi for 5 years and nobody looks at that. Now this must stop. This must stop. Kwa hiyo katika katiba ambayo mimi naizungumzia, mimi sizungumzia hata ule tuna adopt mfumo gani wa kuidai katiba mpya, hilo tuta debate, lakini kuna contents za katiba. Na watu wengi wanafikiri kwamba shida yangu kubwa au shida kubwa ya Chadema ni kufikia muungano utakuwaje serikali tatu ama serikali moja. Hata huku Tanganyika kwenyewe tunahitaji ku readdress tumestagnate wapi Tanganyika, kabla hata tujaddress issue za muungano. Huku Tanganyika tumekwama wapi katika mifumo yetu ya utawala? Zanzibar angalau wana afadhali kwamba ni nchi ndogo in terms of size. Kwa hiyo rais wa Zanzibar kufika na kujua nini kinaendelea kwenye kila mkoa wake ni rais ana mikoa mitano tu. Huku bara rais amekaa center hapa. Magufuli mpaka anamaliza urais wake hakuwahi kufanya ziara mkoa wa Kilimanjaro. Kuna wilaya ambazo rais anamaliza miaka 10 hajawahi kuzitembelea kwa sababu this country is too big. Rais wetu inabidi sasa asafiri kwa ndege, anaishia hapa. Kwa mfano juzi Nape anajaribu kufanya kazi yake, anaenda na helikopta, kila mtu anapiga kelele kwa sababu anaona kwa nini anatumia helikopta. This country is too big. Ukisema kwa gari hapa hata miezi, hata mwaka mzima utamaliza hii nchi. Kwa hiyo nachokisema ndugu zangu, lazima tu address wapi tunapokwama, mambo ya msingi tunajikwamuaje kwa kuiangalia katiba, mifumo yetu ya utawala. Utawala uwe kwenye mikono ya watu, watu waamue viongozi wao, wawachague viongozi wao, na viongozi hao wawe accountable kwa watu. Na je, tunajengaje katiba bora, katiba ambayo ina ensure kwamba tunajenga strong institutions, strong institutions, mabunge ambayo yanawajibika, sio bunge moja tu la kukaa Dodoma pale, mabunge katika kanda, mabunge katika level ya halmashauri, katika local government authorities, yeah? Mabunge ambayo yataweza kuangalia interest za Watanzania, mabunge ambayo yatathibiti viongozi wabaya ambao wana abuse their time in office. Sasa tunahitaji kujenga mahakama ambayo ina uhuru wa mahakama, independence ya judiciary ni lazima itengenezwe na katiba ambayo imeweka mifumo ya makatazo yale ambayo tumeona yametokea kwa miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Sasa katiba tunayotaka iangalie nini? Iangalie sheria mbalimbali kandamizi ambazo zimekuwepo katika nchi yetu, ya? Pamoja na kwamba katiba tulionayo, ndugu zangu, lazima mtambue hili jambo. Katiba mpya ni jambo moja, katiba inayoheshimiwa ni jambo la pili. As we are speaking now, katiba yetu inavunjwa. As we are speaking now, sheria za nchi zinavunjwa. Hakuna kipindi ambacho zimekuwa abused kama kipindi cha Magufuli, na bado nyingine na katiba nyingine inaendelea kuvunjwa leo chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa how do we ensure kwamba huu udhaifu wa kuipuuza na kuidharau katiba hauendelei? Ni lazima katiba yenyewe iweze kutengeneza mifumo ya kuhakikisha kwamba wale wenye mamlaka hawawezi kuabuse, hawapewi nafasi, opportunity ya kuabuse the constitution. Katiba lazima iwe na uwezo wa kudhibiti abuse of power kwa wale ambao tumewapa ofisi. Sasa katiba lazima iwe inclusive, katiba lazima iwe equitable, kila mmoja aone kwamba haki yake imetambulika katika katiba, uwe ni mkulima, uwe ni mfanyakazi. That way, my dear brothers and sisters, hatuwezi kuipata katiba hii kwa kuwa Chadema peke yetu, na tulifeli katika effort za kuipata katiba mpya. Mimi nilikuwa kwenye bunge la katiba, my brother Lissu was there and many of us were there katika bunge la katiba. Hatukufanya adequate preparation za kumaliza political differences kati ya class na the opposition class or the opposition group. Kwa hiyo matokeo yake tukaenda kuclash katika bunge la katiba mle ndani. Katiba ikafanywa ni zao la wanasiasa peke yao, haikuwa equitable wala haikuwa inclusive ya kutosha. Makundi mengine yalishirikishwa, lakini hayakushirikishwa adequate. Lakini waliosababisha katiba ikafa, honestly speaking, ni sisi ambao tuko kwenye political class. Sasa how do we avoid, how do we go into the next round ya constitutional review process kama hatujajaribu ku bridge zile tofauti ambazo tunafikiri zitakwenda kutuletea mkwamo huko mbele ya safari?
That's exactly what we in Chadema are trying to do, and I would wish to share with you today and many other kwamba tunafikiria nini, tuendelee kustaili ile ya zamani, kukunjana misuli, kufanya maandamano ambayo tunapigwa mabomu, watu wetu wanawekwa ndani, wanapigwa risasi. Is that really what we want? Au tunaweza kufikiria, guys, hebu you win a little, you lose a little, you die a little, you live a little. Hebu tuangalie tunatofautiana wapi. Where do we differ? Contents. Uhitaji wa katiba mpya is supposed kuwa mjadala, hiyo ni inevitable. Kuhitaji katiba mpya, yani hiyo that is inevitable, yani huna choice. Mtu yote anayefikiri kwamba uhitaji wa katiba eti ni prerogative ya serikali iliyoko madarakani, ni kwamba huyo tu anaandaa mazingira ambazo ataleta vurugu. Yeah? You remember John Freddy Kennedy alisema, "Those who make peaceful revolutions impossible will make violent revolutions inevitable." These are the facts ambazo history imetufundisha, ndugu zangu wana diaspora ambao mnanisikiliza.